Yawe, na kama sio wewe ningelikuwa wapi Baba? Nguvu daima wakupewa sifa, nguvu na heshima ni wewe, nguvu. Baba, wakupewa sifa Yawe, kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Baba umejawa, umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
Baba umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
rehema. Oh, kama sio wewe Baba,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
imba, kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Baba umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
jawa, Yawe umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio upendo wako ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe Yesu
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Baba, oh, kama sio wewe
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Baba, umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
rehema, Baba umejawa rehema,
Umejawa na rehema na neema
Tulienda bara huku,
The other day we went to upcountry.
watu wanavaa majaketi, mimi ni shati tu.
People wear jackets. I only have a shirt.
Nawauliza kuna baridi kwani Kitale wapi?
I asked them, is it cold in Kitale here?
Mimi hata ni shati tu, hata nasikia joto kwani.
In fact, I'm just having a shirt with me. In fact, I'm feeling hot.
Opposite kabisa.
Contrary totally.
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele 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 kwa jina la Yesu.
Because Jesus came that you have life and have it abundantly, abundantly.
Si ati umepona alafu ubavu huu usiulalie, sijui chakula hiki usile.
Not that you are healed, then you are measured, I don't know, you are limited, don't eat this.
Akija ni tele
When he comes, totally abundantly to those who believe.
kwa waaminio. Ndio kazi iliyomleta Yesu kwa waaminio, si wenye shaka.
That is the work that brought Jesus. To those who believe, not those who are doubtful.
Maana mtaalamu amesema.
Because the expert has said,
Wataalamu ndio mnawaamini kuliko Yesu, mtaalamu Yesu.
you believe in the expert than the expert Jesus.
Ya wataalamu ndio mnayashika mno kuliko ya Bwana Yesu.
You take the specialist more than Jesus.
Lakini ukajaliwa kumwamini mtaalamu Yesu,
But should you be able to believe in the expert Jesus?
yeye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega, hakuna asiloliweza.
He is the beginning and the end, Alpha and Omega. There's nothing impossible to him.
Lazaro ameoza ni siku ya nne, hata watu hawaoni haja ya kukaribia kaburi,
Lazarus was decayed fourth day. People could not even step next to him.
wanasema ananuka huyo.
They say, he's stinking, this man.
Kasema mimi nimesema, vingirisheni jiwe, mtauona utukufu wa Bwana.
He says, I've said, you roll the rock. You will see the glory of the Lord.
Wakalivingirisha wakaenda kando, mvuke huo wa kuoza.
They rolled the rock and went far from there. The vapor came out.
Mtu ameoza, hata nyama siku ya nne zimeachana na mifupa.
One is decayed. In fact, the flesh is separated from the bones.
Lakini Yesu ni Bwana, yeye ni mwisho, yeye ni uhai.
But Jesus is the Lord. He is the ultimate. He is alive.
Akasema Lazaro toka, akatoka nje.
He said, Lazarus, get out. He came out.
Mimi nikafika mahali nikasema kuoza kwangu ni nini?
I got up and I said, what is my rotting?
Kunuka kwangu ni nini?
What is my rotting?
Kasendeza la ni nini?
What is the syphilis of ostomy?
Nikaona uzima huo kwa Mungu wao, kwa jina la Yesu.
I saw life coming in God of, in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ishara anafuatana na waamini.
The sign, follow those who believe.
Mimi sivunjiki moyo.
I'm not discouraged.
Oh, mimi sikupata. Najua wewe ndio hukupata, lakini Yesu anaweza.
Okay, you didn't receive. I know you didn't receive. But Jesus is able.
Usinivunji moyo kwa sababu nimeomba hujapata.
You don't discourage me. Because I've prayed, you haven't received.
Tumeomba, wasema nimeomba lakini sijapata.
We prayed, you say, I haven't received.
Najua huyo mtu haamini.
I know you don't believe.
Anakuja kwa maombi kama order of the day, ni uende kwa wahubiri uombewe, lakini hapa moyoni amejaa wasiwasi.
He comes for prayers as an order of the day. You just go to the prayer, they pray for you. But in your heart, you are doubtful.
Lililo hapa ndani si la Kristo Yesu, ana la wataalamu ndio liko hapa ndani.
What is in you is not of Christ Jesus. He has the word of the specialists.
Walisema moyo hauna hivi, figo haina hivi, damu siko hivi, kuliko Yesu asemaye kwangu hakuna gumu lisilowezekana kwake amini.
They said the heart is, the lungs are lacking this, the blood is this way. Then Jesus who says, there's nothing impossible unto me.
Najua huyu mtu huyu yaliyojaa ndani ya moyo wake si ya Bwana Yesu.
I know this person, what is full in his heart is not of the Lord Jesus.
Anakuja kwa Yesu kwa kutimiza sheria ya muombaji ni aombe, lakini hana imani, hana hakika.
He came to Jesus to fulfill the law that one need to pray. But he doesn't believe.
Amwendeaye Bwana mpaka aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wamtafutao.
One who goes unto the Lord must believe that he is omnipresent and he rewards those who seek him.
Haleluya!
Hallelujah.